Fitness.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana. Kwa mara nyingine tena nafanya mkutano wangu wa pili kuwakaribisha waandishi wa habari na kwa ajili ya maandalizi ya pambano letu la wanawake kuelekea tarehe 11 mwezi wa 3. Pambano letu la ngumi la kulipwa kwa wanawake Super Woman Boxing 2023 ambalo limepangwa kufanyika siku chache zijazo. Mbele yenu ni Dr. Hadija Hamisi ambaye ni mratibu wa pambano hili, na mwingine nilikuwa naye pembeni ni Ali Mayai, mkurugenzi kutoka Wizara ya Dhamana ya Michezo nchini na rais wa kamisheni dhamana nchini, ambaye amepewa dhamana kubwa sana katika michezo yetu. Pembeni pia nina wadhamini na mgeni kutoka Wizara ya Afya, ndugu yetu Latifa Masasi, na mdhamini wetu mmoja kutoka kampuni ya Run, Sister Wami Mawi. Karibuni sana. Pambano la Boxing Superwoman 2023 limepangwa kufanyika tarehe 11 mwezi wa 3 pale Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa ngumi watashuhudia wanawake namna kupambana na kuonyesha umahiri wao kwenye mapambano ya ngumi za kulipwa. Kama mnavyojua, michezo hivi sasa ni ajira kubwa sana kote nchini na ulimwenguni, na huwezi kuwa hodari kwenye michezo bila kama afya yako haiko mahiri. Sasa basi, kuelekea katika pambano letu hilo, nitapenda kuwatambulisha mabondia ambao watapambana kwenye hilo pambano na kitu kikubwa ambacho kitafuata mbele yangu. Tutapambana mabondia wa Tanzania walio ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutakuwa na bout kama 8, ambapo bout yetu ya kwanza ni main card itakuwa Stumai Muki kutoka Tanzania na Chimwemwe Banda kutoka Malawi. Hawa watapambania kwenye mkanda wa UBO. Supporting card atakuwa Halima Vunjabei na Alice Mbelwa kutoka Zambia. Hii haitakuwa kuchezea title. Pambano letu lingine itakuwa Grace Mwakamele kutoka Tanzania na Joyce Awino kutoka Kenya. Pambano litakalofuatia itakuwa la Happy Daudi na Dajma Isike, wote wa Tanzania watapambania kugombania mbingwa wa taifa. Kama mkanda wetu mnapoona hapa mbele. Kutapambana kuna pambano lingine la Najma Msami, Nasra Msami na Feresto Modest kutoka Malawi, haitokuwa na title. Kutakuwa na Zawadi kutoka Tanzania na Mfasto Metenzi kutoka Malawi. Kuna Sandra Mohamed na Warda Selemani wote wa Tanzania. Kuna Laila Macho na Mariam. Bila kuwa na afya njema sidhani kama kuna michezo. Binadamu yote afya njema ndio kila kitu. Kwa hiyo kama inavyowezekana, kwa sababu wanawake pambano letu inaelekea tarehe 8 kwenye siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo nitafanya kitu cha kwanza kupima afya kwa mabondia wote. Na sitopima afya kwa mabondia wa Tanzania tu, wa mabondia wa ngumi tu, nitashirikisha wanamichezo wote Tanzania ambao watapima kwa hiari, na wengine watapima hata kama wasio wana michezo. Nitawashirikisha walemavu kwa mipira yote, kwa michezo yao yote wakiwa ni wanawake. Nitawashirikisha mpira wa miguu wanawake, timu zote za vilabu vya Tanzania. Kutakuwa na basketball, kutakuwa na volleyball, na pia kuna taasisi za serikali na ambazo sio za serikali. Kuna NGOs ambao wamejitolea kufanya hili jambo, tutapima, lakini upimaji wetu na mtu mwingine anajitakia kwa hiari kuja kupima. Kama mnavyojua, michezo hivi sasa ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo na mimi namuunga mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kufanya hilo ambalo amesitiza. Hivyo nikiwa kama mratibu wa mwanamke nikishirikiana kwa ukaribu na wizara yetu ya afya, ni wajibu wangu kufuata hayo yanayotakiwa. Wengi mtajiuliza kwa nini mwanamke na kwa nini wanawake? Nimefanya mwezi wa 3 kwa sababu ni pambano letu linahusisha wanawake, na huu ni mwezi wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambavyo hufanyika kila tarehe 8 ya mwezi wa Machi kote ulimwenguni. Kwa nini wengine wasiweze kama wanawake ni watoto wetu wasiweze kutusaidia? Kwa nakaribisha wadhamini wengi wajitokeze, milango iko wazi kwa jambo lolote wanisaidie, si lazima kwa pesa, hata kwa kitu chochote, hata kwa mchango wa mawazo. Naweza kusema waandishi wa habari, asanteni wote mliokaribia hapa Azam TV kwa kurusha live jambo langu ambao ni Azam TV kwa wote. Muendelee watu kuangalia Azam TV.
Nawashukuru ITV, nawashukuru Mpenja, nawashukuru East Africa, nawashukuru UKC Online, nawashukuru C 24, 24 I mean 24, nawashukuru sana kwa yote na kunipa kampani yenu kwa kazi zenu zote. Msinitupe mkono kwa sababu tangazo, vitu vyote bila habari, bila nyinyi wana habari haviwezi kufika mbali.
Nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kabla ya kumuomba Mungu kitu, tunawajibika kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kuwepo hapa katika tukio hili. Kwanza chama shirikisho la boxing, of course ndio kuna boxing za ridhaa na boxing za kulipwa. Kwa kweli hili tukio tu lenyewe ni moja kati ya matukio ambayo yanaonesha kama ulivyozungumza Dokta, yanathibitisha tasnia ya michezo in general. Unapozungumzia boxing kama vile ambavyo ilivyokuwa taswira ya miaka ya nyuma huko kwamba ni mchezo ambao yani haikuwa kama vile source ya revenue, haikuwa ni biashara, lakini sasa hivi tunavyozungumzia boxing ni biashara. Yaani tukiangalia uchumi ambao unaozunguka kwa mfano kwenye mchezo wa boxing, uchumi unaozunguka, yani wale ambao wanapata kipato kutokana na mchezo wa boxing, sio tu yule boxer au sio tu kocha, lakini uchumi ambao umezunguka. Media nyie ni wadau wa kwanza, media ni wadau wa kwanza, sponsors ni wadau. Kwa hiyo unazungumzia sponsors, sponsor ni kila mtu, ni kampuni zote, mashirika yote, kwa sababu kila taasisi ina objective, ina malengo, na kila taasisi ina budget ya CSR. Kwa hiyo tukizungumzia sponsors ni taasisi zote, maana yake. Kwa hiyo tunapozungumzia wadau ina maana ni wote. Kinathibitisha pia kuilink na afya, kuweka ile kwenye kilele cha siku ya wanawake tarehe 8, kilele cha siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kuwa ndio siku ambayo itapatikana huduma ya kufanya vipimo vya afya. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho niwapongeze sana kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kwa kweli niwapongeze sana kwa jitihada hizi ambazo mmezipanga kwa kufanikisha, achilia mbali tukio tu lenyewe la Boxing Day la tarehe 11, lakini tarehe 8 kwanza kufanya vipimo, na sio tu kwa wale mabondia, bali kwa wanamichezo wote na wadau wote ambao afya, wanasema afya is not everything. Kuna kauli inasema afya is not everything. Afya is the only thing. Afya ndio kila kitu. Kwa cha kwanza kipaumbele ni afya, alafu vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo kwa kipaumbele kuonesha kwa vitendo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa niaba ya wizara tunawapongeza sana waandaaji kwa kuweza kuweka kipaumbele katika eneo la afya, alafu na kulink na tukio lenyewe la Boxing for Women. Lakini tukio hili ni tukio la kwanza kuwahi kutokea kwamba kuwepo na Boxing Day kwenye mapambano, lakini ni jamii ya wanawake tu. Hakutakuwa na mapambano ya utangulizi ya wanaume, hakutakuwepo. Kwa hiyo kwa kweli kwa hilo lenyewe niwapongeze sana kuja na ubunifu na kuthibitisha kwamba, kwa sababu huko nyuma ilikuwa inaonekana kama vile kitu hichi hakiwezekani, lakini kumbe inawezekana, kwa sababu mbona kuna dunia kwenye sehemu nyingine watu wanafanya. Unajua, bahati nzuri duniani, bahati nzuri wanasema hakuna kitu kipya duniani. There is nothing new in the world. There is nothing new in the world except the history that you don't know. Hakuna kitu kipya duniani isipokuwa tu kuna kitu kingine ambacho wewe hujawahi kukisikia. That's it. Lakini ukifuatilia unakuta mbona wenzetu walikuwa wanaweza wanafanya. Kwa hiyo kwa hii yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa niaba ya wizara tunawapongeza sana kwa kuweza kuandaa tukio hili na kulifanya kuwa exception, lakini pia na kucalculate hizo tarehe ambazo zinaendana na tukio lenyewe la Women Boxing Day la tarehe 11, tarehe 8 itakuwa ni ndio kilele cha siku ya wanawake duniani, alafu tarehe 11 ndio itakuwa Boxing Day. Of course itakuwa Ubungo Plaza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa niaba ya wizara nichukue nafasi hii hapa kuwapongeza, lakini pia kwa niaba ya wizara niendelee kusisitiza wadau tuendelee kushirikiana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri anaendelea kusisitiza Milango iko wazi serikali kushirikiana na private sector katika maendeleo ya michezo yoyote. Michezo ina mchango mkubwa sana kwa utimamu wa mwili kwa watoto. Kwa hiyo tunasisitiza, Mheshimiwa Waziri, tunasisitiza tuendelee kulinda haki hizi za watoto kwa kupata nafasi ya kucheza kwa ajili ya kuwa na utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Kwa hiyo moja kati ya ujumbe ambao Mheshimiwa Waziri amekuwa akisisitiza, na hapa kwa niaba ya Waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa nafikisha ujumbe huo kwa jamii kwamba wote tunaohusika, kwa sababu wote tunahusika, tuendelee kulinda haki za watoto kwa kuwapa nafasi za kucheza, na serikali ipo kwa ajili ya kusapoti hiki ambacho kina manufaa kwa taifa. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba niendelee kusisitiza hilo, lakini pia kuwashukuru waandaaji wa tukio hili na kuwapongeza na kuahidi kuendelea kushirikiana katika matukio yote yanayohusu maendeleo ya michezo, sanaa na utamaduni. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.